Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mashabiki wengi wakiwa wanauliza Tanasha, mbona umepotea? Lakini pia vile vile mbona kazi zako umekuwa ukiaidia kwamba kuna kazi inakuja, new hits coming soon, lakini vitu kama hivyo mwisho wa siku inakuwa bra bra. Mimi naweza nikasema kwamba hayo yote yameweza kupatiwa majibu na Tanasha Donna mwenyewe ambaye kwa sasa yupo kipande cha 254 huko nchini Kenya, na mimi naweza nikasema kwamba moja kwa moja kila kitu kinakwenda vyema zaidi. Tanasha Donna Oketch aliwahi kuwa ni mtu wa karibu zaidi na mpaka kuweza kuwa na mtoto na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kila mmoja alimtambua Tanasha kama akiwa mtangazaji, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Tanasha aliamua kuingia katika industry ya muziki na aliweza kufanya ngoma kadhaa. Tuliona aliweza kufanya kazi na Mbosso Khan Mshedede, lakini pia vile vile aliweza kufanya kazi na mtu mzima Simba Diamond Platnumz ambaye ilikwenda kwa jina Ragele, na mimi naweza nikasema kwamba ilikuwa bonge moja la hits ambayo ilifanya poa, lakini mwisho wa siku naweza nikasema haikuwa bahati au haikuwa riski, kwa sababu baada ya kuachiwa kwa ngoma ile zilipita siku 4 tu wawili hao wakawa wametengana. Na mimi naweza nikasema moja ya vitu ambavyo aliweza kuvibahatika pia vile vile kuvipata ni kwamba kufanya kazi tu na Diamond Platnumz ni bonge moja la biashara kubwa, la yeye iliweza ikawa rahisi zaidi kwa sababu aliweza kuwa na mtu wake wa karibu, na hivyo basi haikumletea mushkeli yoyote ile ngumu. Lakini jambo kubwa baada ya hapo Tanasha aliweza kupata ugumu mzito kuweza kumwalika Diamond Platnumz katika kutambulisha EP yake ambayo ilifanyika huko nchini Kenya, na hivyo basi Simba kutokana na mikataba ya kikazi hakuweza kuhudhuria kwa sababu alikuwa akihitaji kitita kingi cha fedha, lakini alishindwa kuhudhuria kutokana na Tanasha kuleta ngumu kutoa pesa na management yake kuamua kumpotezea nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini mashabiki wanauliza kwamba kwa nini Tanasha kwa sasa umekuwa kimya kiasi fulani, kwamba watu mpaka tunajiuliza ina maana kwamba unaweza kuwa umetoka katika game ya muziki. Na hivyo basi Tanasha ameamua kuyatolea majibu hayo na kusema kwamba yeye yupo na masuala mazima ya mitandao mmeanza kumuona siku za hivi karibuni, kwa sababu siku za nyuma hakuwa mtu wa kuposti kila kitu ambacho anakifanya katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa sasa ameendelea kufanya hivyo kwa sababu ameamini kabisa kwamba maisha yake yamebadilika, na hivyo basi ameamua kufanya kila kitu anachokifanya basi lazima awashirikishe mashabiki wake, kwa sababu hata Insta fans base wake wameongezeka kwa asilimia kubwa zaidi. Leo hii tunavyozungumzia Tanasha ana zaidi ya watu milioni katika akaunti yake ya Instagram. Kwa hivyo basi mashabiki wake wanakuwa wanahitaji kujua nini anakifanya mtu wao. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba Tanasha kwa sasa hajaachia kazi kwa siku za hivi karibuni. Watu wameuliza, je, ni kwa nini Tanasha, kwa nini umekuwa kimya kwa muda mrefu? Hii yote ni kuonesha upendo wa hali ya juu zaidi. Lakini pia vile vile Tanasha amekuja kujibu jambo hili kwamba amemsahau kabisa mtu mzima Diamond Platnumz, na si kwamba anaendelea kumkumbuka na ana furaha kwa kile ambacho anakifanya saizi katika maisha yake, kwamba ameshamsahau mtu mzima Simba na ana furaha vile tu alivyo, kwamba amepata zawadi ya mtoto ambaye ni Nasibu Junior. Kwa hivyo basi yeye anaamini kabisa kwamba Nasibu ni mtoto ambaye anampa changamoto kubwa zaidi ya kuweza kutafuta maisha, lakini pia vile vile kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza akaingiza pesa ili mtoto wake aweze kuishi maisha mazuri na si kuwa tegemezi kama vile ambavyo wengi wanafikiri kwamba Tanasha ni tegemezi. Hilo limekuwa ni jambo zuri zaidi, na naweza nikasema kwamba Tanasha hapo atakuwa amefuata mfano mzuri zaidi kutoka kwa bibie Zari Hassan, Zari the Boss Lady, ambaye ni mfanyabiashara pia vile vile mwanamitindo kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, lakini asili yake ni nchini Uganda. Kwa hivyo mimi naweza nikasema jambo zuri zaidi, Tanasha ameweza kuwapa jibu mashabiki wake ambao walikuwa wakijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu, lakini mwisho wa siku majibu yamepata, na unasema naweza nikasema kwamba tatizo hilo limeweza kupata ufumbuzi. Mimi sina shaka na Tanasha kwa sababu amekuwa ameachia vibao kadhaa hata akiwa ndani ya mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini baada ya kuachana pia aliweza kuachia hits moja ambayo ilifanya poa zaidi na ikaweza kufikisha hata watazamaji.
Milioni 1 ndani ya muda mfupi zaidi. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba mashabiki mnapaswa kuwa wapole, kwa sababu kazi ya muziki wakati mwingine inahitaji tension kubwa. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Tanasha huenda labda anaendelea kusoma gepu ni wakati gani aweze kuachia. Tuwe wapole, kila kitu kitakuja na kila mtu ataenjoy kwa kile ambacho kinaendelea. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.